Leo nataka nikwambie hivi, vitu vyovyote vingine ukiviogopa unakufa, lakini ukimwogopa Mungu unaokolewa. Baraka za Mungu zipo kwenye kumwogopa Mungu. Maandiko yamesema kwamba the blessed is the one who fears the Lord, kwamba aliyebarikiwa ni yule anayemwogopa Mungu tu. Nataka nikuulize, kwenye maisha yako unaogopa nini? Jipige tathmini, jichunguze. Kama unaogopa kitu kingine chochote kuliko Mungu, bora acha mara moja. Watu wengi hapa duniani tunaogopa madeni, watu wengi hapa duniani tunaogopa umaskini, watu wengi hapa duniani tunaogopa kulogwa, watu wengi hapa duniani tunaogopa waganga, wachawi, lakini hao wote sio wa kuogopa. Unapoogopa vitu kama vile, ina maana unajitenga na Mungu. Hofu, mashaka, wasiwasi vitakufanya ushindwe. Petro baada ya kuwa na hofu akazama kwenye maji. Wewe unahofia nini? Leo kila unachokihofia kina mpango wa kukubariki, kina mpango wa kutajirisha, kina mpango wa kufanya mtu mkuu hapa duniani. Nataka leo anza kubadilisha mindset yako. Kile chochote unachokiogopa, acha kukiogopa, kitaanza kuogopa. Maisha ukiyaogopa hayakuogopi, yatakutesa. Watu wabaya ukiwaogopa hawatakuogopa, watakutesa. Mahusiano ukiyaogopa hayatakuogopa, yatakutesa. Kitu chochote unachokiogopa jua kimeandaa kifo kwa ajili yako. Kitu chochote usichokiogopa jua kimeandaa wokovu kwenye maisha yako. Leo usipoogopa kitu chochote, kila kitu kitakuogopa. Nataka nikupe picha halisi ya maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una hofu, una mashaka, una wasiwasi, unajiuliza hivi haya maisha hapa duniani nitatoboaje? Nitaanzia wapi? Hutakiwa hayo maswali yote kutembea nayo. Maswali hayo yote mpe Yesu Kristo, yeye ana majibu ya kila kitu kinachokusumbua. Wewe unachotakiwa ni kufanya kitu, alafu mambo yote matokeo mwachie Mungu, ataanza kubadili historia ya maisha yako. Watu wengi hawajui, lakini sisi bila Yesu hatuwezi jambo lolote. Sisi bila Yesu fikra zetu haziwezi zikangamua kitu chochote. Kuna msaada wa Roho Mtakatifu. Wewe unamtumia kwa kiasi gani? Anza kumwambia Roho Mtakatifu, nakupenda, nataka ubadilishe maisha yangu. Roho Mtakatifu, nataka unisaidie. Roho Mtakatifu, nataka uniongoze. Roho Mtakatifu, nataka. Unapokuwa unahitaji kitu kwa Mungu, acha kutia huruma, acha hofu, acha mashaka. Umeshapewa hayo mamlaka ya kutamka, unaogopa nini? Leo chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kipo kwenye ulimi wako. Wewe kazi ulionayo dakika hii ni kutamka. Kwenye ulimwengu wa roho utaona kama hupati kitu, lakini kwenye ulimwengu wa mwili vitu vitaanza kukuandama. Leo pesa itakuandama, utajiri utakuandama, baraka zitakuandama, ushindi utakuandama, kufanikiwa kutakuandama. Chochote kile kilichokuwa kinakutesa kitateseka chenyewe, lakini wewe utakuwa salama. Chochote kile kinacholenga kukuua kitakufa chenyewe, lakini wewe utakuwa salama. Chochote kinachopambana na wewe vitapambana vyenyewe kwa vyenyewe, lakini wewe utakuwa salama. Umeumbika kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Umeumbika kustawi na kufanikiwa kirahisi. Umeumbika kuwa juu na sio chini. Umeumbika kufanikiwa mjini na kijijini. Kwa nini huko mjini unateseka na huko kijijini unateseka? Leo kataa kila hali ya kuteseka kwenye maisha yako. Sema hivi, Yesu, sitaki kuteseka. Leo nimeshabarikiwa. Leo nimeshafanikiwa. Leo malango yako yameshafunguliwa. Leo nimeshaokolewa. Kuanzia dakika hii nimekataa kila kitu chochote cha kunitesa. Nitafanikiwa kirahisi, nitastawi kirahisi, nitakuwa nyota kirahisi. Maisha yangu sitoteseka kwa sababu nina msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Naomba uniongoze na kunifanikisha kirahisi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, baada ya kutamka hayo maneno, mimi naona kitu fulani kimebadilika kwenye maisha yako. Naona ule umaskini na roho zote zimeondoka. Naona kule kukataliwa kumeondoka. Naona kule kuteseka kumeondoka. Naona ule umaskini umeondoka. Naona yale mateso yaliyokuwa yanakuumiza yameondoka. Naona yale mawazo yasiyo ya kibunifu yameondoka. Naona leo ukiwa mshindi, leo ukiandamwa na mambo mazuri na baraka za Mungu zikaanza kubisha hodi kwenye maisha yako. Nakupa uhakika kuanzia dakika hii hutoteseka mpaka unakufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.